Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Habari za asubuhi mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye meza ya magazeti, na meza hii leo kwenye magazeti ni kutokea Dar es Salaam, Mbagala Mwisho. Hapa tunaenda kuangazia vichwa vya habari kutoka kwenye magazeti hapa nyumbani. Nafahamu kuna magazeti mengi sana ambayo yameandika vichwa vya habari kutoka hapa nyumbani, tukiona kubwa sana kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea kwenye vilabu vyetu Simba, Yanga, Azam, lakini pia bila kusahau na vilabu vingine Mtibwa, Singida Fountain Gate, alkadhalika. Lakini pia tukiona Young Africans wakiwa kule nchini Malawi kwa ajili ya mchezo wa hisani, mchezo ambao kusherehesha sherehe za uhuru wa pale nchini Malawi. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu ambaye anaitwa Yusuf. Kila kitu kiko vizuri kabisa, na hapa tena kupiga story pia na wadau wa soka, mashabiki, kuangalia vile ambavyo wamepokea sajili kwenye vilabu vyao. Tukiona upande wa Simba jana akitambulisha mchezaji Essomba Onana, lakini pia tukiona upande wa Yanga Nickson Kibabage pia akiingia kwenye kikosi cha Da Young Africans. Mambo ni mazuri bila shaka na hakika tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Secondary Schools, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha kule mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Leo hapa nina gazeti la Sports, gazeti Mwana Sports kutoka Mwananchi. Nitakupitishia vichwa vya habari kadhaa, lakini kuna magazeti mengi sana ambayo yameangaza kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya kimichezo hapa nyumbani na magazeti yasiyokuwa kimichezo. Back page zimeandika vitu vingi sana kuhusiana na siku ya hii leo ambayo leo ni Julai 5, 2023, tukiwa kwenye msimu wa Sabasaba. Lakini pia baadaye nitakuonyesha vizuri sana maadhimisho ya biashara haya ya Sabasaba. Baadaye nitakuwa pale kwenye mabanda mbalimbali tukiweza kutembelea kwa ajili ya kuonyesha vile ambavyo ilivyo Sabasaba ya mwaka huu. Sasa bila kupoteza muda, Mwanaspoti leo liko hivi bwana. Huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo, likiwa na kichwa cha habari kikubwa sana kuhusiana na klabu ya Young Africans. Hapo kama unavyoona baadhi ya wachezaji, picha zikionekana jana alipokuwa akiondoka akienda kule nchini Malawi, mastaa mbalimbali, mechi ambayo itachezwa Julai 12 hapo. Sasa hapa okay, Julai 12 itakuwa United na Leeds saa 12. Hiyo ni ratiba ya mechi ya kirafiki. Lakini habari kubwa kuhusiana na Young Africans inasema kwamba kazi imeanza, kazi imeanza. Yanga ya nasa kiberenge, Yanga ya nasa kiberenge, yatumia saa 5 kuipiga bao Simba, yampa miaka miwili. Yatumia saa 5 kuipiga bao Simba, yampa miaka miwili. Pichani baadhi ya mastaa wa Yanga walipoondoka jana kwenda Malawi. Pichani ni baadhi ya mastaa wa Yanga walipoondoka jana kwenda Malawi. Tunaona hapo baadhi ya nyota wa Yanga, wengine wakiwa under 20 kule ambao wameongezwa kwenye kikosi hiki, tukimwona hapo Mutamba la Lomalisa mwenyewe na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Wagosi wavuta kitasa cha Zenji. Wagosi wavuta kitasa cha Zenji. Bila shaka hao ni Coastal Union kutoka pale TNGA Mkwakwani Tanga. Mzee wangu niko kwenye kamera kidogo hapo. Ehe. Okay, tunaendelea kupiga story. Hao ni wadau ambao wanataka kuona magazeti hapa nyumbani. Bila shaka alikuwa anataka kuona magazeti ya leo yanasemaje siku hii ya leo. Lakini akijaribika kitu bado tunaendelea. Azam FC ipo kimkakati zaidi. Azam FC ipo kimkakati zaidi. Kichwa cha habari kinaonyesha hivyo. Deal done Mount kifaa kipya Trafford. Deal done Mount kifaa kipya Trafford. Ikiwa inaonyesha hapo mechi alizocheza ni amecheza mechi 24, ametengeneza nafasi 30, amepiga pasi 705, lakini pia mabao ambayo amefunga 3 na assist 2. Kifaa kipya kwa Man United. Tukiona pia juu kule ikionyesha Simba Sports Club ikisema kwamba Simba yabeba jembe la ASEC. Simba yabeba jembe la ASEC. Onana huyu hapa. Winga huyo amesainishwa. Mzee wangu niko kwenye kamera hapo kidogo. Niko kwenye kamera mzee wangu hapo. Yes, winga huyo amesainishwa mkataba wa miaka miwili. Mkataba wa miaka miwili.
Kwa wekundu wa Msimbazi Essomba Onana ambaye jana majira ya saa 7 mchana tuliona akiwa amesainishwa Simba Sports Club na akitangazwa rasmi. Vitu gani ambavyo vitaendelea? Yawezekana leo wakatambulishwa wengine, siku bado zipo. Tunafahamu dirisha la usajili limefunguliwa Mei Mosi 2023 Julai. Tumeona upande wa Young Africans Nickson Kibabage, lakini pia tumeona upande wa Simba Sports Club Essomba Onana naye akiwa ingizo jipya pale Simba. Mengi tutashuhudia tukiona Azam FC nao wana balaa kubwa sana kwa matajiri wa Chamazi, wao wakiwa wanatambulisha na wachezaji ambao wenye ubora zaidi. Hakika ligi itaenda kuwa ligi bora, lakini pia itaenda kuwa ligi yenye ushindani mkubwa sana msimu ambao unaanza 2023 2024. Mimi naitwa Babu Ali. Kuna vichwa vya habari vingi sana kwenye magazeti mengine ya michezo hapa. Pointi ya msingi ni kukamata nakala ya gazeti ambalo wewe unalikubali vibaya ili uweze kupata habari zaidi kiundani. Lakini gazeti Mwanaspoti, ukikamata nakala hii, hivi vichwa vya habari ambavyo tumekufikishia leo, basi unaweza ukapata habari zaidi kiundani zaidi kuhusiana na habari hizi ambazo nimekufikishia leo. Tulikuwa tunapewa udhamini mkubwa sana kwenye meza ya magazeti siku hii ya leo na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha pale mkoani Pwani, shule ya bweni kabisa hii bora yenye maadili mazuri inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini pia zile interviews kwa ajili ya msimu au tunaweza kusema form 1 tayari zimeanza kwa mwakani 2024. Mpeleke mwanao kwa ajili ya taaluma bora, lakini pia yenye walimu ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote kwa ufasaha kabisa. Mbali na hapo, pia shule hii ya Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari katika shule bora kabisa ya vulana. Unaweza kuwafuata kupitia peji zao za mitandao ya kijamii au kurasa za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Itakuwa vizuri kama ukichagua shule bora kabisa kwa ajili ya mwanao, na wanatoa elimu bora na si bora elimu. Wachague leo Sullivan Provost Boys Secondary Schools. Na pia tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kupendezesha mionekano ya magari, kuboresha muonekano wa magari. Leo hii ukichukua gari yako pale Japan, basi muonekano waachie wao, wataiboresha, itakuwa na muonekano mzuri kabisa. Wanapatikana Dar es Salaam hapa mtaa wa Lumumba na Mchikichi, Mnazi Mmoja. Wanashonea na kuuza seat cover za magari, wana carpet za magari, Android radio aina zote na size zote kwa kila aina ya gari, bila kusahau mziki wa magari unapatikana pale na spray za magari nzuri kabisa zinapatikana pale, air fresh zile zote nzuri zenye harufu nzuri za magari zinapatikana pale KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la k.d_car_accessories. Itakuwa ni vizuri kama ukiwachagua leo KD Car Accessories. Clean Shave, habari ya town, wembe bora ambao unatengenezwa na madini ya Super Platinum, madini ya Super Platinum ambayo yanafanya wembe huu kuwa na makali maradufu na madhubuti. Ndio wanatupa udhamini siku ya leo, na unapatikana maduka yote nchini Tanzania kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1, yani plus moja ya nyongeza. Chagua Clean Shave kwa ajili ya ubora wa kutumia matumizi mazuri ya wembe huu, kwa sababu kuna nyembe nyingine unaweza kutumia siku moja tu kwa dakika chache, basi ubora ukawa umepotea. Clean Shave ndo matatizo yote yanasuluhishwa hapo. Kwa ajili ya nyembe bora, chagua Clean Shave, wembe bora kabisa. Tukisema hivyo, malizia na Super Platinum. Tanvilla Hotel ambayo inapatikana Kigamboni, kuna ofa kwa ajili yako, wanatupa pia udhamini mkubwa. Kama una sherehe yako ndogo unaweza kwenda kuifanyia pale, kuna huduma nzuri kabisa, vinywaji, lakini pia vyakula, malazi pia yanapatikana pale mazuri, mandhari pia nzuri kwa ajili ya kupigia picha, lakini pia hata kwa ajili ya wageni wako kama wanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, sehemu sahihi ya kulala basi ni Tanvilla Hotel. Kwenye kurasa za mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la @Tanvilla Hotel. Wachague leo kwa ajili ya kupata huduma nzuri kabisa ya malazi, vyakula pia. Bali na hapo pia hata location nzuri kwa ajili ya sherehe ndogo ndogo, Tanvilla Hotel ndio sehemu sahihi. Sina la ziada kutoka asubuhi ya leo. Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitatv, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo kama @JRMtitatv. Itakuwa ni vizuri. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Yusuf. Kila kitu kimezingatiwa, kiko vizuri, kipo under control.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.